Wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Ninajua mahali ulipo unaendelea vizuri kwa neema ya Mungu. Sisi ni wazima, tunamshukuru Mungu, ni mwaminifu tena ni mwema kwetu. Kwa majina naitwa Luka Mufabure, ninatumika chini ya uongozi ya Baba Askofu Jacob Ngwisa. Leo nimekuja na somo nzuri ambayo tutakwenda kuzungumza. Ni somo ambayo itakwenda kutoa sehemu fulani na kupandisha sehemu nyingine. Ninajua hujapoteza muda kunisikiliza. Mungu ambaye ameona leo niongee na wewe ana kusudi nzuri na wewe. Aliona aje akuinue, aliona unayapitia manunguniko, aliona unakwenda kuwaza kama Mungu anakuacha, Mungu amekubagua, ameonekania wengine na wewe bado hajakujibu. Lakini Mungu ameleta neno nzuri ili liende kuleta fundisho kwako na liende kupatia matumaini mahali ambapo unakwenda kuzimia moyo. Mungu anakwenda tena kukuamsha. Jina la Bwana libarikiwe. Somo ambayo tutakwenda kuongelea kwa siku ya leo inasema majaribu ni mtaji. Jina la Bwana libarikiwe. Basi twende kufunga Biblia zetu katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10:13. Jaribu alikuwapata ninyi hilo lililo kwa watu wote, lakini Mungu ni mwaminifu ambaye haachi ninyi mujaribiwe kuliko mnavyoweza, lakini pamoja na lile jaribu atafanya njia ya kukimbia ili muweze kuvumilia. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka somo letu leo tunaongelea ni linasema majaribu ni mtaji. Mpendwa, nataka nikwambie kitu kimoja. Najua kuna sehemu ambapo unafika unakata tamaa na kujua kama Mungu amekuacha. Lile ambalo lililokupata eti lile ni kawaida kwa binadamu, lakini Mungu ni mwaminifu, hata kuacha ujaribiwe kadiri na jinsi uwezavyo. Na namalizia kusema katika jaribu hilo hilo Bwana atafanya na mlango wa kutokea. Jina la Bwana libarikiwe. Inamaanisha kwa lugha nyingine nini? Kadiri na magumu yanayokupata, kadiri na hali unayopitia ya maisha, kadiri na tabu inayoonekana kwenye ndoa yako, kadiri na magonjwa ambayo yanakupata, Mungu hawezi kaacha ujaribiwe kupita kadiri na jinsi uwezavyo. Inamaanisha Mungu hawezi kaachilia jaribu ipite imani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe jaribu uliokuwa nayo, jaribu unayopitia inaendana na wakati wako. Ndio maana Mungu bado hajajitoa, kwa sababu anajua bado unaweza. Mtoto wa Mungu, sijui unanifuata mzuri. Najua ninaongea na mtu ambaye yuko hospitalini. Inawezekana unanifuata size ama unafuata vitu ukiwa uko kwenye kitanda cha hospitali. Lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja. Toka huko hapo hospitalini, ni wangapi ambapo wamefariki? Ni wangapi ambao usiku wa kucha leo unanifuata wamefariki, lakini wewe uko mzima? Lakini katika huo uzima unaokuwa nayo bado unazidi kumnungunikia Mungu na kumwambia Mungu, kwa nini hujanitoa kwenye kitanda hiki? Mtoto wa Mungu, kuwa na lugha kuongea. Mtoto wa Mungu, kumbuka fadhili za Mungu ni kweli na amini. Chochote ambacho Bwana alichokiahidi kwenye maisha yako kitatimilika. Haijalishi muda umepita, haijalishi wakati, haijalishi maneno, haijalishi tabu yoyote. Njia za Bwana ni tofauti na njia za binadamu. Kuwaza kwa Mungu ni tofauti na kuwaza kwako. Sisi wanadamu tunaona nje, lakini Bwana anaona ndani. Chochote alichoahidi anakitimiza, lakini inakubidi uwe mvumilivu na uzidi kubaki katika mapenzi ya Mungu ili Bwana akuinue, ili Bwana akutoe mahali ulipo, ili Bwana akufungue katika vifungo ambavyo unavyokuwa navyo. Kumbuka tu Biblia yetu inatuambia eti katika kila jambo na majira yake. Na katika haya hiyo majira jua kuna kusudi la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe hali ambayo unayopitia kuna kusudi la Mungu. Kama wewe ni mgonjwa, kuko kusudi ya Mungu. Kama wewe uko katika tabu ya ndoa, jua Mungu kuna kusudi lake. Hata kuacha ujaribiwe kadiri na jinsi wewe hautaweza. Na nasema katika jaribu hilo hilo Bwana atafungua mlango wa wewe kutokea. Lakini tatizo nini sisi binadamu? Binadamu tunapoona tunapita kwenye mapito fulani ya maisha, ya ndoa, sijui uchumi na kadhalika, tunasababu Mungu. Ndipo shetani anapata nafasi ya kuingilia na anaanza kutuhubiri akituambia, kama wewe unaomba, kwa nini Mungu hajakutoa hapa? Kumbe inawezekana Mungu ambaye unayeomba ni kipofu, haoni. Kwa sababu ingelikuwa anaona taabu unayopitia asingelikuacha. Wengine wanasema inawezekana Mungu ambaye unayeomba ni kiziwi, asikii. Toka ulianza kuomba, kama ni mafungo ya kanisa unafunga, kama ni kumtumikia Mungu unamtumikia, kama ni sadaka unamtolea Mungu. Kwa nini bado unaendelea kuyapitia yale ambayo unayapitia? Mpendo, acha nikwambie kitu kimoja. Majaribu ni mtaji, na katika kila jambo huja na majira yake, na katika hayo hayo majira unayopitia kuna kusudi la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anabaki kuwa Mungu. Kile ambacho alichosema kwenye maisha yako kitatimilika. Kama Bwana ameruhusu upitie mabaya, taka usitaki utayapitia.
Kama Mungu amesema hii ni wakati yako au kujaribiwa, kataa, kubali, utayapitia kwa sababu ameahidi. Mungu hawezi akasema uongo. Mungu si binadamu na aseme uongo. Kile ambacho unakikipitia umwambie Bwana, ninangoja wakati wako. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ambao unanifuata leo, inawezekana unapitia mambo magumu kwenye ndoa yako na ndoa yako ni karibu kubomoka. Unakwenda kusema, Bwana, kwa nini umenipatia mke huyu? Kwa nini Bwana umenipatia mume wangu? Mbona huyu mume ndio jaribu? Mbona huyu mke ndio jaribu kwangu? Lakini acha nikwambie, Mungu hawezi kuacha ujaribiwe kupita kadri na jinsi uwezavyo. Jina la Bwana libarikiwe. Sio mimi, lakini maandiko matakatifu yanasema katika hiyo hiyo jaribu Mungu atakwenda kufungua mlango. Wangapi wapita kwenye tabu hiyo unayoipitia leo, lakini wamefariki, wewe uko hai. Umempa Mungu nini? Mpendwa, majaribu ni mtaji. Wangapi waliopitia kwenye maisha unayopitia leo ya madeni? Wangapi waliopitia kwenye maisha hiyo unayopitia ya kukosa nafasi ya kuishi? Wangapi waliopitia kwenye maisha hiyo unayopitia leo ya kukosa sijui mchumba na mambo mengine? Walishikwa na magonjwa wakapooza. Wengine wamebaki vilema, wengine wamefariki. Lakini wewe katika hayo hayo magumu unayopitia, katika hayo hayo magonjwa unayopitia, katika hizo hizo tabu, changamoto za dunia unazopitia, bado uko mzima. Mpendwa, Mungu aliyekuacha wewe uishi anakusudi na wewe. Inawezekana aliona bado hajamalizana na wewe, ndio maana alikuacha hai. Kumbuka maandiko matakatifu yanasema eti Mungu ana uwezo wa kumrudisha mavumbini yeyote ambaye amtakaye kwa saa zile ambazo zitakazo. Wewe kama uko hai, mwambie Bwana asante, ninajua wakati wako utafika, nitatoka mahali nilipo. Kama wewe una wazo ya kuwaza leo, ni kwa sababu kuna uzima kwanza iko ndani yako. Kama unaona magonjwa, kama unaona madeni, kama unaona tatizo kwenye ndoa lako, kama unaona shida yoyote, ni kwa sababu iko pumzi bado ambayo Bwana ametia ndani mwako. Wale wenzetu ambao wamefariki hawawazi tena. Ndio maana kila sana dakika unapoona jaribu kwenye maisha yako ikikomaa sana, jua ninaenda kufunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaenda kubarikiwa, ninaenda sasa kuachwa huru. Jaribu kwetu sisi ambao tunamcha Mungu ni la kawaida kwetu, linatupasa tuipitie, kwa sababu tunapopita kwenye majaribu huwa kuna nguvu fulani ambayo tunapata. Kwanza tunapata na muda wa kuomba, tunapata na muda wa kutafuta uso wa Bwana, tunakuwa watu wenye kumtegemea Mungu. Kumbe jaribu linatukomalisha kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati mwingine tunafika tunasema, kwa nini Mungu kanijaribu kiasi hiki? Badilisha lugha yako. Mungu hawezi kumjaribu mwanadamu, haiwezekani. Mungu anaacha, Mungu anaruhusu uyapitie yale ambayo unayapitia, ni kwa sababu katika yale yote unayoyapitia kuna kusudi lake. Anaacha uyapitie ili atakapokutoa hapo utukufu umrudie. Watu wajue kumbe yuko Mungu anayetenda, yuko Mungu anayeponya, yuko Mungu anayebariki, yuko Mungu anayetoa watu kwenye vifungo. Kumbuka habari za Ayubu. Ayubu alifika kuchekwa hata na mke wake. Mke wake akamwambia, kwa nini usingelimkufuru Mungu wako ukafe ili upumzike? Ayubu akamwambia mke wake, tukubali mema kwa Bwana, lakini akiruhusu mabaya na tuyakatae. Jibu nakataa. Biblia inatuambia eti hata kama tukifa na Yesu tutaishi tena na Yesu, na tukizidi kuvumilia na Yesu eti tutatawala tena. Kumbe jaribu katika maisha ya Mkristo linatufaa, huwa linatukomalisha. Huwezi ukapata na nguvu ya kuomba, huwezi ukapata na nguvu ya kutafuta uso wa Bwana wakati uko kwenye jaribu. Unapokuwa kwenye raha unaona yote kama yanakustahili, lakini unapokuwa kwenye jaribu, hakika inakwambia unapokuwa kwenye jaribu kuna sehemu ya nguvu ya Mungu inakwenda kukua kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikukumbushe kitu kimoja katika maisha yako yote. Soma kitu kimoja kwa mtumishi wa Mungu Daudi. Ushindi wa Daudi mbele ya Goliati ulitoka kwa kukumbuka mema ya Bwana aliyomtendea. Alipokuwa akichunga kondoo porini, Bwana alimwokoa katika makucha ya dubu na simba. Na Daudi akasema, Bwana ambaye aliyeniokoa katika makucha ya dubu na simba ni yeye yule yule ambaye atakwenda kuniokoa mbele ya huyu Mfilisti asiyetahiriwa ambaye ni Goliati. Kwa sababu alikumbuka mema. Lakini wewe mwenzangu unasababu mema ya Bwana alikuponya na vitu vingi. Kuna wakati ulimlilia Bwana kazi, Bwana akakupa. Kuna wakati ulimwambia Bwana naomba uniponye, Bwana akakuponya. Kuna wakati ulimlilia Bwana nimekosa chakula, Bwana akakutumia chakula. Lakini hiki kidogo ambacho unachopitia leo ushakikamata, unakikamata kinakuwa kikubwa kuzidi yale mema ambayo Bwana amekutendea kule. Ndio maana Bwana anakuacha uyapitie kwanza, ili unapofika mwisho ya imani yako jinsi ya uwezi, Aende kutenda kitu kikubwa. Kumbuka maandiko yanatuambia katisema eti milima itaondolewa, lakini wema wa Bwana na agano aliyofanya pamoja na wewe haitaisha. Kumbe yale yote unayoyapitia, lakini wema wa Bwana, agano la Bwana aliyofanya na wewe litabaki kuwa lile lile, na Bwana atakwenda kutenda. Ayubu vyote vilikwenda, lakini wema wa Bwana na agano lake ilikwenda kudumu milele. Na ndio maana akakwenda kurudishiwa tena maradufu ya vile alikuwa navyo, kwa sababu alijua yuko Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Shalom, shalom.